A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu Muislam, wakati ambao kwamba Imam Hussein alayhi salam alipofariki, kuna mengi ambayo kwamba yalijiri ambayo kwetu inakuwa ni funzo kubwa sana na haina mfano wake. Wewe mwenyewe ukijaribu tu kufuatilia historia ya kuanzia kwa Nabii Adam alayhi salam mpaka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuanza kufuatilia mjukuu yoyote kwa hawa manabii ambao kwamba ni 114 ambaye amefanyiwa kitendo cha kinyama katika wajukuu wa manabii, hakuna yule ambaye kwamba kulingana na historia, hakuna yule ambaye kwamba amefanyiwa unyama kama Imam Hussein alayhi salam. Nasema hivi kwa nini? Kwa ajili katika kikao hiki nataka tuangalie kuna mtu ambaye kwamba anaitwa Khawli ibn Yazid al-Asbahi, ambaye kwamba huyo Khawli ni mtu ambaye kwamba alishiriki katika kuchoma hema ya Imam Hussein alayhi salam, huyo Khawli. Na huyu Khawli kuna mambo mengi sana ambaye kwamba ameyafanya maovu, na inshallah katika kikao hiki tutakuwa ni mwenye kumwangalia. Anasema mpokezi kwamba innahu aqbala Khawli ibn Yazid bi ra'si al-Husayn. Hiyo ni nukta ya kwanza kwamba Khawli alikuja na kichwa cha Imam Hussein alayhi salam, fa arada al-qasra, alipotoka Karbala siku hiyo hiyo, arada al-qasra, alitaka kwenda moja kwa moja hadi kwenye kasr, yani kwenda kwenye ikulu ya Ubaidillah ibn Ziyad, lakini fawajada baba al-qasri mughlaqan, akawa ni mwenye kupata ule mlango wa ikulu imekuwa ni yenye kufungwa, maana ilikuwa ni usiku. Faata manzila Khawli, huyu akakuja hadi nyumbani kwake, fawadhaahu, akaweka hiyo hiyo kichwa tahta ijanatin, chini ya chombo ambayo kwamba wakati ule walikuwa wanatumia kuoshea nguo, lakini wakati huu pia tunaweza sema kama vile beseni katika lugha yetu ambayo kwamba ni maarufu. Kwa hivyo alikuwa ameweka tahta ijanatin fi manzilihi, katika nyumba yake. Walahu imraatan, na huyu Khawli kama vile tulivyosema mwanzo ni mtu aliozaliwa Kufa na ameishi Kufa, anajua Imam Hussein ni nani, anajua Imam Ali ni nani, anajua Ahlul Bait ni nani. Sasa alikuwa yuko na wake wawili, imraatun min Bani Asad, yuko na mke ambaye kwamba anatokamana na Bani Asad, wal ukhra, na mwanamke mwingine minal Hadhramiyin, mwanamke mwingine anatokamana na kabila la Kihadhrami au na ukoo wa Hadhrami. Yuqalu laha, huyu mwanamke anaitwa nani? An-Nawwar, anaitwa An-Nawwar, ambaye kwamba huyo An-Nawwar ni ibnatu Malikin, ni mtoto wa Malik ibn Aqrab. Wa kanat tilka al-laila, wakati alipofika Khawli kutoka Karbala kuingia Kufa, kwa ajili yuko na wake wawili. Sasa kila mke ana dauri yake.
na ana siku yake. Sasa usiku ule ulikuwa ni usiku wa nani? Wa kana tilka laila, na usiku ule ulikuwa ni wa nani? Lailatul Hadramiyya, ulikuwa ni usiku wa huyo An-Nawwar, usiku wake. Qala Hisham, anasema mpokezi kuwa fahaddathani abi anin Nawwar, amenisemeza baba yangu kutoka kwa huyu An-Nawwar, huyu mke. Huyu mke ndiye ambaye kwamba ameelezea haya. Tukirudi katika ilmu alhadith, tunapata kwamba kuna baadhi ya wanawake imepokewa kutoka kwao baadhi ya maneno, imepokewa kutoka kwao baadhi ya historia. Muhimu kuna sharti yake na shurut zake. Kwa hivyo anasema fahaddathani abi ani Nawwar, huyu An-Nawwar ndiye ambaye kwamba imepokewa kutoka kwake, ambaye kwamba baba yake Hisham ndiye ambaye kwamba amemweleza Hisham. Anasema kwamba qalat, anasema kwamba aqbala Khawli, alikuja siku hiyo Khawli birasi al-Hussein, na kichwa cha Imam Hussein alayhi salam. Fawadha'ahu tahta ijanatin, akaweka tahta ijana fi dar, katika nyumba. Thumma dakhala albayta, kisha akawa ni mwenye kuingia nyumbani, kisha akaenda moja kwa moja kwenye kitanda chake, yani kwenye malazi yake. Faqult, nikasema, faqultu la, nikasema kumwambia Khawli, mal khabar, ni nini mapya, habari yako ni nini? Sasa An-Nawwar ndiye ambaye kwamba anamuelezea huyo Khawli, habari yako ni nini? Wama indak, na uko na nini? Qal, akasema Khawli, jiituka bighina dahari, nimekujia na utajiri wa duniani, nimekujia na utajiri wa milele. Au jiituka bidhahabi, au nimekukujia na dhahabu. Yani kumaanisha kwamba nimekukujia na kitu ambacho kwamba kitatufanya sisi maisha yetu itakuwa ni yenye kubadilika. Akamwambia hadha ra'sul Husaini ma'aka fi dari, yani hiki ni kichwa cha Hussein ambayo kwamba kichwa hiko kiko pamoja na wewe katika chumba hiki, katika nyumba hii. Allahu akbar. Yani Khawli anajifakhirisha kubeba kichwa cha Imam Hussein. Khawli anafurahika kubeba kichwa ambacho kwamba kilichinjwa. Khawli anafurahika kubeba kichwa ambacho kwamba Mtume alikuwa anakipenda na anakibusu kila wakati. Kwa hivyo anasema faqult, An-Nawwar akasema wailak, ole wako, jaa an-nasu bidhahabi walfiddati, watu wamekuja na dhahabu na watu wamekuja na fedha. Wajiita birasi al-Husain, na umekuja na kichwa cha Imam Hussein, maaka fi dar, pamoja na wewe katika nyumba hii. Qalat, akasema faqult, nikasema, yani qalat, hii qalat ya kwanza akimwelezea babake Hisham. Qultu, nikasema wakati wa matukio. Faqultu, nikasema wallahi, hakika la tujma ra'si wa ra'suka fi baitin wahid, yani haijumuiki kichwa chako na changu katika, yani haijumuishi kichwa changu na kichwa chako katika chumba kimoja, abada, yani siku zote. Qalat, akasema faqumtu min firashi, basi akasema kwamba nikatoka kitandani mwangu, wa kharajtu ila dar, na nikatoka nje ya nyumba. Fadaa al-asadiya, kwa ajili ya ugumu wa moyo wake na kwa ajili ya kukosa imani, huyu Khawli akaita mke mwingine ambaye kwamba ni kutoka kwa Banu Asad, fa adkhalaha ilayhi, akamwingiza ndani ya nyumba.
Akasema Nawar, wajalastu andhuru, na nikabaki naangalia natizama. Fawallahi, hakika usikule, maziltu andhuru, hakika nilikuwa bado nabaki naangalia katika sehemu iliyoko kichwa kile, andhuru ila nurin yasta mithlu al-umud, yani ninaona nuru ambayo kwamba ilikuwa inazagaa na ikielekea juu, mfano wa vile msingi wa mti vile huwa inavyosimama, yani ile mwangaza na ile nuru ilikuwa inazagaa ikielekea juu. Falamma asbaha, wakati kesho yake ilipofika, dhahaba birras ila Ubaidillah, yani hata alikuwa hana ile huruma huyu bwana, anaweza lala apate usingizi. Ilipofika asubuhi yake akaamka na akapeleka kichwa kile kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Riwaya inasema kwamba alipofika kwa Ubaidillah ibn Ziyad, Ubaidillah ibn Ziyad ambaye kwamba pia alitoa amri ya kuuawa Imam Hussein na kukatiwa maji kuanzia siku ya 6 au siku ya 7, akamwambia wewe unakuja na kichwa cha Imam Hussein ambaye kwamba ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu ni mtoto wa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hauoni kwamba umekuja na kichwa cha mtu ambaye kwamba ni mheshimiwa? Na katika riwaya nyingine inasema baadaye huyu Khawli alikuwa ni mwenye kulipwa hela ya ukatili ambayo kwamba alichofanya, kama vile tutakavyoona katika vikao vingine insha Allah taala. Na katika masala ambayo kwamba inahusiana na huyo Khawli ni kwamba huyu Khawli ndiye ambaye kwamba alimua Jafar ibn Ali. Jafar ibn Ali ambaye kwamba alikuwa ni kaka yake pia Abul Fadhl Abbas, na akaua pia Uthman ibn Ali pale pale katika uwanja wa Karbala. Huyu ndiye Khawli, mandugu zangu Waislamu, ambaye kwamba alibeba kichwa cha Imam Hussein na kwenda nacho. Je, tutarajie kutoka kwa watu kama hawa nini kwetu sisi? Tusomeni mandugu zangu na tufanyeni uchambuzi mpaka tufikie katika natija ambayo kwamba inatakana. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.